Iko poa. Tumeenda nje. Sijui tumechelewa wapi, lakini tumejikuta tunachelewa pasipo sababu za kimsingi. Dakika ni ya 6 baada ya saa 3 za usiku kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji, hii ni 102.5 na hapa nikizungumzia Radio Jamii FM Kilosa inakutangazia moja kwa moja kutoka maeneo ya Windini mjini Kilosa hadi kufika hapo ambapo upo kwa usiku huu. Karibu sana kwenye wasaa mzuri wa kipindi cha Five Hot, tuweze kuangazia zile ambazo zimefanya vyema kwa siku hii ya leo. Ilikuwa ni Blue Monday na bado Blue Monday haijaisha. Ni tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, Jumatatu tulivu. Maumba, habari za usiku, habari za leo, habari za weekend?
Habari za weekend ziko salama. Habari za usiku pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Za pilika pia nazo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mtaani uko kwenye pitapita zako zile ambazo umeweza kukutana nazo kwa weekend hii ambapo Five Hot haikuwa hewani?
Mtaanza kupita nazo hivyo mitaani kwetu humu, mengi matukio, ila kinkopo kipindi cha nini kile cha Roisia cha saa ngapi kile kinaitwa nini? Ukurasa Jamii. Ndio kuna mambo yao, kwa sababu mambo ya kufumaniana nini ya Ukurasa Jamii.
Oh, watu wamefumaniana? Hajapigana?
Mwanaume tu kakimbia na taulo.
Eh?
La guest.
Haya bwana. Hii ni Five Hot msikilizaji, hujamkimbiza?
Sasa mimi mwenyewe ndio umo umo. Sasa mkimbiza mbuzi mwenzako.
Wewe ndio unakimbizwa. Wewe ndio unakimbizwa na pia ni miongoni mwa wale ambao wanakimbizwaga.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza nikakimbizwa muda wote.
I see. Haya, sawa, 07 62 44 90 14. Ndio nambari yetu hapa studio kuweza kutuandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi kuchangia story ambazo tupo nazo siku huu leo ndani ya Five Hot, alafu tukaenda wote sambamba hadi majira ya saa 4 za usiku ambapo tutakuwa tunafikia tamati mwa wasaa huu wa Five Hot. Lakini story ambazo tupo nazo hii leo ambazo tutaenda kuzisikia kiundani zaidi bana kwenye Five Hot leo ambazo nimeweza kuzileta hapa. Kwanza jana ilikuwa ni siku ya kongamano, kama kongamano tuseme hivyo, la madawa ya kulevya yes, duniani, ambapo kitaifa limefanyika Arusha, na tulizungumza tukasema kwamba wameamua kupeleka Arusha, au ukasema kwamba yawezekana.
La kuzuia madawa kulevya duniani Arusha,
Mimi nikasema yawezekana, lakini ukasema itakuwa ni chachu ya kuweza kukomesha ama kupunguza kwa kiwango kikubwa angalau matumizi ya madawa ya kulevya.
au kupunguza kikubwa matumizi ya madawa ya kulevya.
Sasa kule bwana, watu wameweza kuzungumza sana, viongozi wamezungumza sana na wamekiri kwamba kweli kule bwana huwa zinatoka kitu konki, na anasema kwamba duniani, yani duniani watu wamefanya takwimu kwamba bangi tusiseme tamu, bangi nzuri au bangi kali zaidi inatoka pande za Arusha, na hiyo kali zaidi wanakiita kitu cha Arusha.
Nzuri natoka Arusha. Arusha. Inaitwa cha Arusha mwaka cha Arusha.
Na awali kulikuwa kuna askari ambaye pia aliweza kupoteza kazi yake kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya, lakini pia vile vile aliweza kuzungumza.
Ni matumizi ya bangi.
Tutamsikiliza hapa mkuu wa mkoa, pia tutamsikiliza Rais Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan.
Lakini kitu kingine, madereva wameweza kukutana uso kwa uso na mkuu wa usalama barabarani na ameweza kufungua mafunzo kwa niaba ya kuwapa elimu madereva, kwa sababu kutokana na wingi wa ajali za barabarani.
Wa ajali barabarani.
Sasa tutaweza kuzungumza hapa pia tuone kwamba kwenye hili nalo pia inawezekana ikawa ni chachu ya kupunguza ajali za barabarani, au pia inawezekana kama kumpigia mbuzi gitaa alafu tukamsubiria acheze tuone ni jinsi gani anavyoweza kucheza.
Sawa.
Lakini pia vile vile stori nyingine ambayo itasikika hapa ndani bwana inahusu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania ameweza kuzungumza na kusema kwamba ili ukatili uishe, ili ukatili pia usiendelee kutokea, yeye amepelekea sana maoni yake au maono yake kwa wanawake.
Na amesema kwamba mwanaume ni nguzo, mwanaume ni mtu mkubwa. Kwa hiyo wamewataka wanawake waweze kuwatii wanaume wao na kuwasikiliza wanaume wao ili kuondoa hizi kero ama kuondoa hivi vitendo vya kikatili, kwamba wezekana mwanaume wakati mwingine akafikia kufanya ukatili pasipo hata kutarajia, lakini akalazimika tu kufanya kutokana na mwanamke.
Kwani ukatili unafanywa na wanaume tu?
No, tunazungumzia kwanza kwa pande za wanaume.
Kwa upande wa wanaume.
Yes, kwa pande wa wanaume, kwa sababu nao nani asilimia kubwa wamekuwa ndo ni sosi kubwa sana ya kufanya ukatili.
Sawa. Mimi nyamaza kimya, maana nikianza kuongea tutamaliza hiyo story wakati sio nafasi yake.
Sawa. Lakini nyingine pia ambayo tutaizungumza hapa inamhusu kijana ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuiba misalaba makaburini. Lakini pia nyingine ambayo itasikika hapa inahusu mtoto mlemavu ambaye ameweza kuliwa na nguruwe. Yes, hizo ndizo ambazo zitasikika hapa kwenye Five Hot, lakini kupitia 0762449014 ndio nambari zetu za kutuandikia jumbe yako fupi ya maandishi hapa studio. Jumbe yako itaweza kufika, nitaweza kusoma kuona umeweza kuchangia kipi kwenye Five Hot usiku huu wa leo. Mimi naitwa Bin Zuberi Mbululo, nipo na Maumba Junior kwenye Five Hot usiku huu wa leo mpaka majira ya saa 4. Anasema kaka, tupo pamoja sana, nimwite Chako Choku, anatokea Seto. Asante sana Choku kutoka Seto. Anasema kaka, nawapata vilivyo hapo studio. Mnasikika vizuri. Mama Danieli kutoka Delega. Asante Mama Danieli kutoka Delega. Kwenye hii mada ya huyu bwana ambaye amekamatwa na misalaba, familia tunaweza tukaipeleka hii mada mbali zaidi mpaka kwenye viongozi wa dini ama watu wa dini, na huenda tukamsikiliza nabii pia akiweza kuongea ya kwake, Nabii Frank, yes, kuhusiana na haya maswala, yaani unaiba msalaba.
Nabii Frank. Sawa.
5 Hot mpaka majira ya saa 4 za usiku, 0762449014. Nakumbusha hii namba kwa kuwa ndo namba kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kuja hapa studio, na sisi pia tutaweza kusoma ujumbe wako na kuona umeweza kuchangia kipi hii leo. Twenzetu hapa punde kwenye story nafasi ya 5 usiku huu wa leo.